Ni wakati wa kupata taarifa za michezo. Karibu.
Nam, asante Minslet. Ni mjuza msikilizaji yale ambayo yanajiri katika uga wa michezo. Nianzie kule nchini Rwanda ambako mashindano ya ligi ya mpira wa kikapu yani Basketball League ya Afrika yanaendelea, na hapo jana kulikuwa na mechi zilizopigwa, zilikuwa ni takriban tatu. Association Sportive de Douane walifungwa na Zamalek kwa vikapu 86-62. Zamalek wakienda katika zile playoff kutafuta tinga katika hatua ya robo fainali. Association Sportive de la Police Nationale walifungwa na Force Armee et Police kwa vikapu 87-65. Club Atletico Petroleos ya de Luanda waliwafunga Association Sportive de Sal kwa vikapu 97-78. Baadaye hivi leo muda mfupi tu kutoka sasa kutakuwa na mechi kati ya Zamalek ambao wanawakaribisha Groupement Sportif de Petroliers. Na shirikisho la kabumbu barani Afrika CAF limeshushia rungu klabu ya Gor Mahia ya nchini Kenya, hasa kwa wachezaji wake Boniface Oluoch na Kenneth Muguna baada ya kukutwa na hatia ya kumshambulia mwamuzi katika mechi yao ya CAF katika ngazi ya vilabu. Na hata hivyo Muguna ambaye anaelekea kuiacha klabu hiyo baada ya mkataba wake kutamatika mwezi Septemba, alikuwa anasema kwamba hakuwa na hatia baada ya kumvurumishia ama kumkashkash mwamuzi katika mechi yao katika uwanja wa Lusaka wa Heroes, ambapo Gor Mahia hata hivyo waliondolewa nje ya mashindano hayo. Na sasa basi nitazame kuhusiana na kumalizika kwa ligi kuu mbalimbali kule barani Ulaya. Hapo jana pazia la ligi kuu ya Uingereza lilifungwa na Manchester City ndio mabingwa. Kule Uhispania pazia lilifungwa hapo jana pia, Atletico Madrid ndio mabingwa. Kule Italia ligi pia ilimalizika hapo jana na Inter Milan na wenyewe ndio walikuwa mabingwa wa ligi kuu ya Italia. Kule Ureno ni Sporting, wakati kule Ufaransa ni Lille walikuwa walitawazwa mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Ligue 1 kule nchini Ufaransa. Studioni ni naye George Ajowi, ni mwanahabari wetu, lakini pia anafahamu vizuri mambo ya michezo. Pengine unazungumziaje kufungwa kwa pazia la ligi kuu ya Uingereza? Bila shaka mashabiki wa soka watakuwa wanahuzunika kwa sababu watakaa takriban miezi mitatu kabla ya kuona ligi ikirejea.
Sio vile, kwa sababu kuna mashindano ya Euro ambayo yanakuja mwezi ujao na yatakuwa ya kufana sana, kwa sababu orodha tayari zimetolewa na timu mbalimbali zinajiandaa vilivyo.
Naam, yeah.
Timu ambazo haswa wachezaji wake wanashiriki katika mashindano ya bara Ulaya watakuwa na nafasi nzuri sana ya kutumbuiza mashabiki. Lakini juzi tulizungumzia Atletico Madrid. Ningependa tuzungumzie ligi ya Ufaransa kidogo.
Naam.
Lille hadi dakika za mwisho zikipigania nafasi ya kwanza na timu ya PSG. PSG naelewa kwamba ni timu yako, si ndio?
Bila shaka uliona nimevaa uzi wa PSG jana.
Jana nilikuona umepiga pamba safi sana. Lakini Lille ambayo bajeti yake, kwa mfano bajeti yake ya msimu mzima haiwezi kutoshana na mshahara ambao wanalipwa Neymar na Mbappe.
Ya PSG. Hata wa Neymar na Mbappe.
Kwa hivyo nilifurahishwa sana waliwachana na alama moja. Lille walimaliza na alama 33, PSG wakamaliza na alama 83 kumradhi, na PSG na alama 82.
83. Na PSG 82.
Inamaanisha kwamba kuna ushindani mzuri sana haswa ukiwekeza katika wachezaji wachanga.
Na bila shaka ni pigo kwa PSG, pamoja na kwamba watarejea katika mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya baada ya kuondoshwa, lakini bila shaka tajiri wa Saudi Arabia alikuwa anatamani kuiona PSG wakitoa taji jingine mfululizo la ligi kuu ya pale Ufaransa.
Naam, na ni mara ya kwanza Lille inachukua taji hili baada ya miaka 10, karibu misimu 9. Na mara ya pili PSG kushindwa kuchukua taji hili kwa kipindi cha miaka 9. Kwa hivyo
Na umezungumzia kuhusu wachezaji, nimeona kocha Enrique wa timu ya taifa ya Uhispania amemwacha beki wa kati Sergio Ramos.
naam, Ramos ameacha katika kikosi cha Euro. Inamaanisha kwamba labda anatazamia kupatia wachezaji chipukizi nafasi ile
Anasema alipata wakati mgumu sana alipompigia Sergio kumwambia kwamba hatomjumuisha kwa sababu hakupata nafasi sana katika klabu yake ya Real Madrid kutokana pia na majeraha ambayo yalikuwa yakimsumbua.
ya kimkumba.
Naam, asante Ajowi. Bila shaka katika makala ya jukwaa la michezo tutazungumza zaidi kwa kirefu. Basi msikilizaji, hayo ndio inayojiri katika uga wa michezo. Sergio Ramos ametemwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Uhispania. Ni haya tu Minslet.
Naam, ni washukuru Emmanuel Makundi na George Ajowi.
Asante.
Asante.
Na msikilizaji, nikuletee makala ya mazingira leo dunia yako kesho.